Utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso umesema umezuia jaribio la mapinduzi ikiwa ni karibia mwaka mmoja umepita tangu jeshi hilo lilipoingia madarakani. DW Swahili imeripoti kuwa taarifa ya jeshi hilo iliyosomwa kupitia kituo cha televisheni cha taifa imesema idara za usalama na ujasusi za Burkina Faso zimefanikiwa kuzuia jaribio la mapinduzi lililopangwa kufanyika Septemba 26, 2023. Maafisa na watu wengine wanaodaiwa kuhusika na jaribio hilo lililonuia kuvuruga utulivu wamekamatwa na wengine bado wanasakwa. Kiongozi wa kijeshi nchini humo Ibrahim Traore aliingia madarakani Septemba 30, 2022 baada ya mapinduzi ya pili yaliyofanyika katika kipindi cha miezi 8. Mapinduzi hayo kwa sehemu yalichochewa na kutoridhishwa na hatua zilizochukuliwa katika kukomesha uasi wa jihadi nchini humo. Taarifa ya utawala huo wa kijeshi imesema unasikitika kwamba maafisa ambao kiapo chao ni kutetea nchi yao wamepotoka na kuingia katika shughuli za aina hii ambayo inalenga kuzuia maandamano ya watu wa Burkinabe na kutafuta uhuru na ukombozi kamili kutoka kwa makundi ya kigaidi yaliyoharibu kuwafanya watumwa. Na huo ndio mwisho wa news update siku hii leo. Ulikuwa nami Latifa Leonard binti Wakita. Usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu at VOT Media. Tumechangamka. Asante.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.